Karibu tena mpenzi mtazamaji katika somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la Jumatano ambalo linasema Musa azaliwa.
Alizaliwa.
Alizaliwa.
Alizaliwa. Hivi ni Musa azaliwa au Musa? Okay. Musa alizaliwa. Kabla tujaanza, kaka Machibya tupatie ombi.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, tunashukuru kwa nafasi tena hii ya pekee ambayo umetupatia. Tunaenda kujifunza neno lako, tunaomba tuongoze katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Hapa tutakuwa katika Kutoka 2 ambapo sasa tumeshasikia kwamba kuna Farao ambaye alitupa watoto, aliwaua na kuwatupa kwenye mto huko. Sasa hapa tutakutana na mtoto ambaye aliweza kupita kipindi hicho. Ni mara nyingi sana ambapo tumeshaona kwenye historia ya wana wa Israeli, yani kwamba inafika kipindi fulani huenda kwa kipindi hicho wangefutika kabisa. Kwamba taifa lao lingeishia hapo. Na hichi ni kipindi kama hicho kwamba ingewezekana wakati huu wangebaki tu watu wazima, hamna watoto, wazee au waliopo wangezeeka wafe, alafu Farao angehakikisha hawa hawazai, wakizaa anatupa watoto au anawanyonga. Lakini tunaona ikatokea namna wakaendelea kuwepo na wakaweza kutoka Israeli na hata tukaja kukutana na Kristo baadaye huko miaka mingi baadaye. Je, ni kitu gani ambacho tunakiona katika kuzaliwa kwa Musa katika somo hili?
Asante. Asante. Kitu ambacho tunakiona katika kuzaliwa kwa Musa, kwanza, kitu cha kwanza kabisa tunaona wakati anazaliwa ni wakati ambapo anakutana na mabadiliko ya Farao kutoka kwenye shinikizo kwa wakunga, amehama sasa. Amehama, ameona wakunga sasa hawafanyi anachotaka. Kahamisha hasira yake, akapeleka sasa kijeshi zaidi kwamba watu wote wa kiume wauliwe, watoto wote wanaozaliwa wa kiume wauliwe. Lengo, na nilipokuwa nasoma, lengo alikuwa na plani kwamba wabaki wanawake tu wa Kiebrania, na kama wakibaki alikuwa na mpango wa pili kwamba atawaozesha kwa wanaume wa Misri, kwa sababu mtu atakayezaliwa pale kama amezaliwa basi wewe huwezi ukamwita Mwebrania, atakuwa ni rahisi sana atakuwa sasa huyo ni Misri. Kwa ndio ulikuwa mpango wake kipindi anazaliwa Musa. Kwa hiyo tukisoma katika Kutoka 2 mstari wa 24, Kutoka 2 mstari wa 24 inasema Mungu wakati wa mateso anakuja Mungu anatoa hitimisho, akasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka. Kwa hiyo wakati wa mateso tunaona wakati anazaliwa sasa, kuzaliwa Musa anazaliwa ni wakati ambapo sasa mateso yamezidi. Kulikuwa na mtoto Malikia, kuna Malikia ametajwa ambaye alikuwa anaitwa Hatshepsut, ambaye sasa ndiye aliyemchukua Musa wakati Musa alikuwa ametupwa kwenye mto. Lakini kitu ambacho nimejifunza, wakati anatupwa Musa kwenye mtoni, yule dada yake alimfuatilia. Unajua kuna mtu anaweza akaona mtu unapata shida akasema sio, yani hainihusu. Kuna ile kauli hainihusu. Lakini yani nimeona kwamba kama una roho wa Mungu ni lazima uwe na shauku ile ya kuokoa. Narudia tena kwamba walimfuatilia. Manake kama mtu ana roho wa Mungu, manake ni Mungu anafuatilia. Mungu yuko katika watu, Mungu anafuatilia. Kwa walimfuatilia mpaka anapoenda kuchukuliwa na yule malikia wa kifarume. Na hapo ndipo yule umbu alicheza pia, alitumia akili nzuri sana, akamwambia nikutafutie wa kunyonyesha.
Na katika kumtafutia akaenda kumleta nani? Tunaona alimleta mama yake. Kwa maana hiyo Biblia imeandika kwamba mtazamaji, Musa alikaa miaka 12 akiwa kwa mama yake. Ndipo akachukuliwa na Malkia, akawa sasa akaishi hiyo miaka mingine kama Misri, akifundishwa elimu ya Kimisri, akitrainiwa kuwa Farao. Kwa kuzaliwa kwa Musa ilikuwa ni kipindi cha namna hiyo, ndugu mtazamaji. Asante sana.
Asante. Karibu.
Kipindi Musa anazaliwa, kuzaliwa kwake kulikuwa ni kumejawa na miujiza. Mama yake Musa anasema alipozaliwa Musa akamwona kuwa ni mzuri. Mwandishi anatufafanulia mzuri hii sio tu ya kimuonekano, bali alikuwa ni kana kwamba anaona kuna kitu kitakuja kitokea huko mbeleni. Ni kana kwamba Roho wa Mungu alikuwa anamuonyesha namna ambavyo huyu mtoto sio mtoto wa kawaida, hata akakubali kuchukua tunaweza kusema hiyo riski kubwa ya kumtunza, kwa sababu ilikuwa ni kesi kubwa kujaribu kutunza mtoto wakati watoto wamesemwa wanatupwa katika mto Naili. Lakini ukiangalia hata ambavyo Musa anakuja anawekwa kwenye kikapu, anawekwa kwenye mto, anakuja yani vyote vinatokea kimiujiza ujiza, hatimaye hata Musa anakuja kupatikana na kuongoza taifa la Israeli. Kwa hiyo tunachokiona, haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, Mungu hakuna kitu ambacho anashindwa kufanya akiamua kutimiza mapenzi yake. Mungu akitaka kitu kifanyike, hata kama Farao ataleta njia gani. Unajua Farao ameanzia mbali sana. Mwanzo alianza kwa kutesa, akijua labda kwa kutesa atawakomesha, ikashindikana. Anakuja sasa hivi, ngoja tulete wakunga, wakunga nao hivyo. Anakuja sasa ngoja tutupe, lakini bado Mungu anamuinua mtu wake. Kwa hiyo mipango ya Mungu haifeli. Nasi tupatie tu moyo hii, tukimtumainia Mungu, haijalishi mambo ataonekana kuwa ni magumu kiasi gani, lakini bado mipango ya Mungu kwetu haijawahi kufeli. Asante.
Asante sana. Kuna mtu mwingine hapa ambaye tunamuona katika somo letu leo, dada yake anaitwa Miriam. Mimi naona ni jasiri sana. Yaani ni mtu ambaye sijui nisemeje, yaani sijui nielezeje. Maana ukifikiria kwanza kwa umri wake sidhani kama hata alikuwa ni mkubwa hivyo. Alafu na ile maneno anayatoa wapi kuongea na mtoto, ni mtoto wa Farao. Anatoa wapi? Yaani jinsi gani alivyojiingiza pale akaweza kuongea naye kama kawaida tu, na pia wazo lake likapokelewa. Yaani unajua vyote, yani mazingira yote hayo, unaona ni kulikuwa na msukumo fulani wa ujasiri ambao alikuwa nao, ambao kwa kweli unavutia. Maana kwanza mama kutengeneza kile kisafina, unajua unamweka mtoto wako kwenye maji, inawezekana akapatikana na kitu chochote tu huko njiani kwenye maji, na wala hata asinyongwe. Yani inawezekana tu imetokea tu kitu, labda kuna samaki alikuwa anapita akapindua akaanguka huko chini. Yani ni kwa jinsi gani, afu na maji yenyewe yanavyoenda, yani kuna muda tu zile yale manini sijui ndo mawimbi, yani unakuta tu likizidi tu moja kinapinduka. Yani ni kwa namna gani kilienda hivyo. Yani tunaona uwepo wa Mungu ukiwepo hapa, yani tunaona tayari Mungu yuko anaongoza vitu vyote, na yeye ndo alihakikisha hata kile kisafina kikafika, na hata Miriam akaweza kupata ujasiri wa kusema nimlete mtu. Alafu sasa nafikiria hivi Farao yule mtoto wa Farao hakufikiria kwamba huyu huenda ananiletea mama yake, yani hakufikiria hicho kitu. Au wewe fikiria eti unamleta Mwebrania tena hapa kwenye nyumba ya Farao ili akutunze. Sawa, umemchukua huyo mtoto, lakini yani kuna namna fulani hivi
Ya kufumbwa macho.
kuna namna fulani hivi ambayo ilitokea. Tunaona hapa inatuonyesha jinsi gani Mungu alikuwa na mpango na Musa. Kuna swali hapa mwisho linaulizwa kwamba unajifunza kiasi gani ambacho hatimaye hakina maana kwa kile ambacho ni muhimu sana. Tunamwona Musa akienda huko kwenye nyumba ya Farao, anafundishwa vitu vingi, akiandaliwa aje kuwa Farao, vitu ambavyo baadaye tunamkuta ni Musa yuko huko sijui kwenye milima huko sijui wapi, yuko anachunga sijui nini. Yani hatumii elimu yoyote ambayo alikuwa amejifunza nayo. Hilo ni swali ambalo naweza nikakuacha nalo Mpenzi mtazamaji, tunakutana, haya ndo maisha ya Musa, kuzaliwa kwake na pia maisha yake. Hii tuseme ni kama miaka 40, inakava kwenye ile miaka 40 ya kwanza. Basi tuishie hapo au na neno?
Hapana.
Tuishie hapo. Tupate ombi. Asante Yesu kwa wakati huu na somo hili. Endelea kusema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaonekane. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.